Leo niko na wanangu.
Ndio.
Kuna wanangu wengi akiwemo Justin Kesi, Kani,
Wanao.
Tosi, wanajijua.
Ndio.
Ukipita Instagram unakuta labda wewe like content fulani, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna rafiki yako ambaye amekufollow na wewe, naye anaona kwamba da kichi hapa MC Power liked. Baadaye anakuja anakushikia bango bwana, da kumbe hata una like huku, unajua vile vitu vipo sana.
Ndio.
Kwa hata kwenye TikTok pia ipo, kwamba ukifungua kwenye page yako ya TikTok unaona ti fulani amekuja ameview profile yako, mtu fulani amekuchungulia.
Okay. Ndio.
Unaona na wewe pia ukichungulia pia unaona kwa naye anakuona kwamba bwana jamaa alikuja kunichungulia.
Anaona.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo niko leo kuelekeza namna ya kutoa hivyo vitu kama upendelei.
Inaitwa profile views.
Profile views.
Ndio.
Kwa Instagram kama hutaki ile mtu aone kwamba wewe umelike content fulani, sawa.
Umelike.
Nenda kwenye profile yako ya Instagram, nenda kwenye settings pale, scroll, tafuta sehemu imeandikwa activity in friends tab.
Ndio.
Ukifungua ile sehemu utakuta options zilizoko pale ni followers you follow back na no one. Pale kutakuwa kuna option ya followers you follow back. Wewe activate ile option ya no one. Yani select no one.
Okay.
Ukiselect hapo maana yake mtu yoyote ambaye, yani mtu yoyote hawezi kuona wewe umelike content ipi. Hawezi kuona zile kama ambavyo tumezoea ana pop mtu fulani unaona kwamba amelike.
Okay. Yeah.
Na kwenye TikTok ili uzuie mtu usijue kwamba au mtu asione kwamba wewe umeview profile yake, nenda ka click, nenda kwenye profile yako kwenye TikTok, nenda kwenye kile kijicho pale juu ambacho ndio kinaonyesha ni watu wangapi wamenani, kifungue, alafu fungua settings zake pale juu.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna option ya profile views, izime. Ukiizima maana yake wewe hutaona, yani wewe ukichungulia profile ya mtu, yeye hataona kama umemchungulia.
Okay.
Lakini pia wewe pia hutaona kama umechunguliwa na mtu. Kwa TikTok iko haki sawa kwa wote.